Naomba kwanza kukushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kupokea na kuzindua chuo hiki ambacho kimejengwa kwa hisani ya wenzetu kutoka China. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama ambavyo imeelezwa, chuo hiki kimejengwa kwa hisani ya serikali ya watu wa China kwa gharama ya shilingi bilioni 22.4, ikiwa ni pamoja na majengo, samani na vifaa vya kufundisha na kufundishia. Naomba na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya watu wa China, na hasa kwa vile balozi wetu wake yuko hapa, niseme asante sana Balozi Mheshimiwa Chen Mingjian kwa msaada huu ambao unasaidia sana sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona chuo hiki kimejengwa vizuri sana na kina mandhari mazuri sana. Eneo hili lina hekta 40.58 na limetolewa na wanavijiji wa kata hii ya Nyakato bila fidia. Tunashukuru sana wananyakato, hasa wanakijiji cha Burugo na wanakagera wote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamejitolea kuendeleza elimu na hata kutoa ardhi yao. Mheshimiwa Rais, chuo hiki kitaweza kudahili wanafunzi 400 katika mafunzo ya muda mrefu na wanafunzi zaidi ya 1000 katika mafunzo ya muda mfupi katika fani kwa sasa hivi zifuatazo: fani ya umeme, fani ya electronics, fani ya filter mechanics, fani ya welding and metal fabrication, fani ya plumbing and pipe fitting, fani ya electromechanical yani mechatronics, fani ya udereva, fani ya matumizi ya kompyuta na programu zake, na fani ya unyanyuaji wa mizigo kwa mitambo maalum. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, umekuwa ukisisitiza sana mambo mawili katika elimu. Kwanza, ubora wa elimu, na pili, elimu yenyewe itoe ujuzi wa kumwezesha mhitimu kumudu mazingira anayoishi na utandawazi. Utakumbuka Mheshimiwa Rais, ulituagiza kukamilisha ujenzi wa vyuo vya mikoa vya VETA katika mikoa yote ambayo haina vyuo vya hadhi ya mkoa. Leo hii Mheshimiwa Rais, unapokea hiki chuo ambacho sasa kinaiweka Kagera kati ya mikoa ambayo tayari ina vyuo vya VETA vya mikoa. Naomba kutoa taarifa kwako Mheshimiwa Rais kwamba maagizo yako vile vile ya kukamilisha maeneo mengine yanaendelea vizuri, ujenzi unaendelea kwa kasi katika mikoa mingine ifuatayo: mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Njombe na mkoa wa Rukwa, ambapo ujenzi ulishaanza kwa zile fedha ambazo zilipatikana wakati wa mapambano dhidi ya Uviko, na ukaagiza kwamba vitumike kwa ajili ya kuweka miundombinu ya kutoa watu kujinafasi, na hivyo twende tukapanue elimu hii ya ufundi katika mikoa hiyo. Mkoa ambao umebaki sasa hivi Mheshimiwa Rais ni mkoa wa Songwe, lakini fedha zimetengwa kwenye bajeti kwenye serikali unayoiongoza na ujenzi uko mbioni kuanza sasa hivi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa Kagera tunazo VETA 4 za wilaya za serikali, zipo nyingine za watu binafsi. Wilaya 4 bado hazina VETA zenye hadhi ya ngazi ya wilaya. Lakini Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, kwa nchi nzima hii tunazo wilaya 62 ambazo bado hazina VETA ya hadhi ya wilaya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa maagizo kwamba tukamilishe ujenzi wa VETA katika, na hivyo kwa awamu hii bajeti tulionayo tunazo bilioni 100 kwa ajili ya kuanza kujenga VETA kwa kila wilaya ambayo itakuwa imetenga ardhi na kutukabidhi ardhi kwa ajili ya ujenzi wa VETA hizi. Tulikubaliana na wenzetu wa hazina Mheshimiwa Rais kwamba baada ya ujenzi kuanza mwaka huu wa fedha, mwaka ujao tutapata tena bilioni 100 ili kukamilisha ujenzi huo na hivyo kufikia azma yako ya kuhakikisha kwamba kila wilaya inakuwa na VETA yenye hadhi hiyo. Mheshimiwa Rais, unafahamu kwamba wewe umesisitiza sana kama nilivyosema, elimu ujuzi, ujuzi vitendo na ubora wa elimu. Swala la mageuzi linaenda vizuri, pengine kwa sababu ya muda nisilielezee hapa. Vile tunapenda tu kusema kwamba rasimu sasa hivi zinakamilika, za mitaala ni kama zimeshakamilika, mapitio ya sera ni kama yameshakamilika. Kama tulia Mheshimiwa Rais, hapa karibuni tutakuwa tayari kuanza kutoa rasimu hizo hadharani kwa ajili ya mjadala wa mwisho kabla tujaingia kwenye mchakato wa maamuzi wa kiserikali mapema mwakani. Mheshimiwa Rais, watu wa Kagera hapa sifa yao, moja ya sifa yao kubwa ni elimu. Watashindana kwa mambo mengi, lakini anayeshinda kwa elimu anaonekana ndio mshindi zaidi. Na watu wanashindana, umemsomesha mwanao wapi? Amesoma Cambridge, amesoma Makerere na kadhalika. Kuna utani mwingine hapa sitausema kwa sababu ya muda. Leo Mheshimiwa Rais, hapa Kagera kuna kituo kimoja tu cha elimu ya juu cha Open University. Lakini utakumbuka, na ningependa wana Kagera waelewe hili, Wakati tulipopata fedha za World Bank za Higher Education for Economic Transformation HEET, zilikuwa zijenge katika vyuo vikuu ambavyo vipo, kupanua miundombinu ndani ya vyuo vikuu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Sokoine na vyuo vingine. Yalikuwa ni maagizo yako mahususi. Rudini World Bank, zungumzeni, mtawanye campus zitoke hivi vyuo ili viende mikoani, ili kuwe na walau na campus ya vyuo vikuu karibia katika mikoa yote ya Tanzania, hasa mikoa ya pembezoni. Mheshimiwa Rais, tumeainisha mikoa 14 ambapo campus hizi zitaanza kujengwa. Kagera ni mojawapo. Na kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, tayari eneo limepatikana la ekari 323.45 kwa ajili ya ujenzi huo na fedha zimeshatengwa. Najua mimi kesho kutwa mimi na katibu mkuu tutaenda kulishuhudia eneo hilo pamoja na University of Dar es Salaam kwa ajili ya kujenga kampasi ya University of Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Rais, hali ya hewa sio nzuri sana. Nakuomba tu sasa hivi kabla sijamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu akukaribishe hapa, naomba kwanza niwaalike balozi wa China na katibu mkuu waweze kuweka sahihi certificate za kukabidhiana chuo hiki, na baada ya hapo tutamwomba Mheshimiwa Balozi akabidhi ufunguo wa kukabidhi rasmi chuo hiki. Mheshimiwa Balozi, katibu mkuu.